Naam, shabiki wangu, natumai una furaha popote pale ulipo leo. Ama kwa hakika ni siku kubwa ya ndovu kumla mwanaye katika dimba la Europa, dimba la Euro linaloendelea kupamba moto kutoka nchi tofauti kule barani Ulaya. Na sisi hapa katika KTN News tunasema furaha yako wewe ndio furaha yetu sisi. Ndiposa leo tunakujia mubashara kutoka eneo la Junction Mall hapa Ngong Road jijini Nairobi kwa ajili ya kushirikiana na wafadhili wetu, washirika wetu ambao ni jamaa wa Hisense. Kumbuka wao ndio official partners wa michuano hii ya Euro 2020 inayoendelea kwa hivi sasa, na kwa ajili hiyo leo ikiwa ni siku kubwa kabisa, siku ambayo KTN Home itakuwa inapeperusha mubashara lile dimba kati ya Ufaransa, bingwa wa dunia, bingwa mtetezi wa dunia, atakapokuwa anachuana leo dhidi ya bingwa mtetezi wa dimba la Euro, nikimaanisha timu ya Portugal. Mechi kubwa, mechi itakayokuwa na msisimko, mashabiki kila kona wangetamani sana kujua, je, katika himaya hii ya Europa kunaweza kuwa na mfalme wanaweza kuwa wafalme wangapi? Na kama mfalme ni mmoja, ni Ufaransa ama ni Portugal? Kwa sababu Ufaransa wengi wamesema kwamba huenda ikawa ndio timu ambayo inapigiwa upatu wa kushinda mashindano haya, huku Cristiano Ronaldo na kikosi chake cha Portugal wakisema katu hatoki mtu salama katika mechi ya leo. Siku kubwa. Kwa hivyo leo mimi Ahmed Bahajj nipo hapa katika eneo la Junction Mall, nitakuwa nipo na wachambuzi wangu leo hapa. Kaka, unaitwa nani?
Suheil.
Suheli bwana, una jina moja?
Suheil Salim.
Hebu nataka uniambie kionjo tu kwanza, wewe ni timu gani, ni shabiki wa timu gani katika dimba la Euro?
Sana sana Portugal, lakini favorite yangu sahii ni France.
Sasa leo wanacheza wote Portugal na France, utasimama upande gani?
Unajua sasa Portugal defending champions, France in paper have the best team. So hatuko sure. Hiyo ndo sasa maneno ya mpira, hamna uhakika.
Sawa, ndio utamu wa soka, huwezi jua mshindi mpaka mechi ichezwe, yalobakia ni uchambuzi tu. Naye mjomba pia hapa, sijui naye ana asili ya Kifaransa Faransa hivi. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Charles Kariuki na niko nyuma ya Mfaransa.
Una hakika?
Kabisa kabisa.
France mechi iliyopita alikabwa na Hungary wakapata sare, na leo anapambana na Cristiano Ronaldo na timu yake, atatoka salama?
Kabisa, salama salmin. Kuteleza sio kuanguka. Kwa hivyo tusubiri mpira udunda, dakika 90 zitaamua.
Naam, shabiki wangu, nafikiri hiki ni kionjo tu, tunapasha misuli moto kwa ajili ya utamu na burudani ambalo tutakuwa tunakuletea kutoka sehemu hii ya Junction Mall, tukiwa na washirika wetu Hisense, wao ndio official partners wa dimba la Euro, na vile vile wao ndio washirika wakuu na wadhamini wa kipindi cha Zilzala Viwanjani, tukiwa tunazungumza masuala yote kuhusiana na dimba la Euro. Naitwa Ahmed Bahajj, lakini kwanza tupate kimbwanga cha siku, alafu kazi sasa itazaa kazi kuliko ile kazi yenyewe. Shabiki wangu, mwite mwenzako, sote tuingie ndani.
Bonya, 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 bonya.
Usinigonge, usinigonge na sembe. Naona deda na kimisi.
Power iko, power iko.
3, 4, 5, 6, 7. Wacha kutetemeka nani?
Na mkawia ufike, mambo ndio yanaanza hivi sasa, na kipindi ni Zilzala Viwanjani leo mubashara kutoka eneo la Junction Mall. Mashabiki kwa kando wameanza kukaribia karibia, wengine wakiwa na hofu hapa na pale, lakini tunawaambia hii show ni yenu, ndio leo tuko hapa kwa ajili ya kutangamana na mashabiki wetu. Kwa ajili hiyo basi, shabiki wangu, na zawadi kibao hapa. Tutakuwa leo tunapeana zawadi, na kwa sababu ni mechi kubwa ile kati ya Ufaransa dhidi ya Portugal, uzi ule uzi ajab wa timu ile ya Ufaransa ambayo leo itakuwa inacheza na Portugal. Hii itakuwa inaondoka na shabiki. Nafikiri kama utakuwa unatazama bei yake pia hatari, lakini shabiki nampatia bure kwa hisani ya Zilzala Viwanjani. Si hiyo tu, tutakuwa tunamchukua na Portugal. Jezi ya Portugal ndio hiyo atakayovaa. Uzi huu utavaliwa leo na Cristiano Ronaldo. Kwa hivyo kwa shabiki wetu ambao watafika hapa, maswali rahisi kwa ajili ya kutabasamu tu na kuzungumza na wenzetu wengine kote nchini Kenya, tutakuwa tunampatia zawadi hiyo. Isitoshe, wapo miamba wengine Akina Kevin De Bruyne na kikosi chake. Hizi zote ni zile timu ambazo zinategemewa huenda zikaibuka na ushindi katika dimba la Euro. Ubelgiji, huu ni Mjerumani ambaye pia leo anacheza dhidi ya Hungary. Kwa hivyo jezi tatu hizi, kabla niondoke, nitakuwa na peana kwa mashabiki wetu pamoja na mwana Serere. Hii itakuwa ni kumbukumbu ya michuano hii ya bara Europa ama michuano ya Europe kwa hisani ya Hisense. Kwa hivyo leo hapa tutakuwa tunafanya makubwa na mazuri, watu watafurahi. Na wewe shabiki unayefuatilia kutoka nyumbani, kumbuka ni ushirikiano kati ya Hisense pamoja na Zilizala Viwanjani KTN News. Na bila kupoteza muda, unaweza pia na wewe ukachangia ukashiriki kupitia kwa 22155 ama pia ukipenda Twitter @BahajaAhmed, @HassanJuma, hashtag Zilizala Viwanjani. Je, leo kati ya Ufaransa dhidi ya Portugal, nani ataibuka kidedea? France ama Portugal? Naomba ubashiri wako, nitakuwekea jazi moja yule atakayekuwa.